Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nataka nitoe tena faida, niko katika mti wa mlimao. Huu mlimao nataka nitoe faida kwa lipi? Yako mambo mengi, lakini nataka niwaheshimishe kina baba wenzangu, vijana wenzangu. Wapo vijana wamepewa majina mabaya, wapo wengine wanaitwa majina ya vibamia. Yaani maana yake hadhi inazidi kushuka. Kwa nini? Kutokana na maumbile yao kuwa madogo. Wanadharaulika na wanawake kutokana na maumbile yao. Inafika mahala kuna wengine maumbile yao ni membamba, mifupi, membamba, lakini maumbile yao wengine unakuja kukuta ni nene lakini ni fupi. Sasa unakuja kukuta unakutana na kinu ambacho ni kipana, alafu wewe mwenyewe ni mwembamba, lazima msumbuane. Lakini inafika mahala muda mwingine unaweza ukakuta una kinu, unapata kinu kirefu, alafu wewe mwenyewe mfupi, lazima msumbuane. Sasa mimi nataka nikupe faida wewe unaodharaulika, baba yangu, na sio baba yangu tu, kijana mwenzangu, sio kijana mwenzangu tu, hata kina dada nataka niwape na nyie faida hii. Nataka nianze na vijana wenzangu ambao wanadharaulika. Nyie vijana mnaodharaulika, usikubali kudharaulika. Nimesimama katika huu mti wa mlimao. Huu mti wa mlimao maana yake utakusaidia. Huu mti wa mlimao, limao lake lile ndio chukua limao, kata. Ukishakata tayari lile limao, chukua na mafuta ya mgando weka, alafu chukua lile limao, kamua kwenye mafuta ya mgando, changanya vizuri. Ukishachanganya tayari utatumia kupakaa katika maumbile yako. Unapakaa tu kawaida tu, unapakaa kawaida. Wewe unaohitaji maumbile yako yawe manene, unapakaa kawaida, unapakaa kawaida asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Tahadhari, unapopakaa hii, kama utakuwa na bibi yoyote unahitaji kwenda naye, basi usije ukafanya hivyo bila kunawa. Nawa kwanza, ukishanawa alafu nenda kafanya jambo lako. Lakini kama ni hivyo, tumia kupakaa tu asubuhi na jioni. Jioni unasafisha, unapakaa, unalala. Asubuhi unasafisha, unapakaa. Ndani ya siku 14 maumbile yako utaona yana jamu. Yaani ndani ya siku 3 lazima uone mabadiliko makubwa ambao katika upande wa maumbile yako yana jamu. Lakini vile vile nafika mahala kuna wengine wanautafuta urefu. Wanautafuta urefu kutokana na ufupi waliokuwa nao, wanatafuta urefu. Wewe nayo utachukua, utachanganya vile vile mafuta ya mgando na limao, utakamua, utachanganya vizuri, utatumia kupaka kwa kupanda juu. Sasa unatumia kupaka kwa kupanda juu, maana yake wewe utainenepesha na pia utairefusha. Yani hiko hivyo. Lakini vile vile si kwako tupu, wapo kina dada nao huwa wana madhara. Madhara nini? Kutokana na yani maana yake kutanuka, yani maana yake maumbile yao kuwa ni makubwa zaidi. Sasa na wewe pengine unahitaji kuyarejesha yale maumbile yako yarudi katika usichana wako. Unachotakiwa kufanya na wewe utatumia hivi hivi kama ilivyo. Unachanganya na wewe katika mafuta ya mgando, utatumia kupaka katika nje, nyama ya nje ndio unatumia kuipaka katika maumbile yako, katika hii kabisa, hii za mwanzo kabisa, usiingie ndani. Hapa hapa juu juu unatumia kupaka hivyo. Utaona inavuta ya ndani, yani maana yake itakuwa inavuta ndani kuleta nje, itakuwa inavuta kuleta nje, itakuwa inavuta kuleta nje, itavuta kwa muda alafu itaachia. Utakuwa unatumia hivyo hivyo, utakaa jioni yake unasafisha, unapakaa. We dada yangu ambao wewe una maumbile makubwa, kwa hiyo unahitaji kuyarejesha maumbile yako yarudi katika usichana wako. Lakini vile vile endapo kama ukiwa unapaka asubuhi na jioni, kwa hiyo maana yake unapopaka unakaa mpaka jioni, unasafisha, unapakaa tena. Asubuhi yake unasafisha, unapakaa tena. Itachonyota, itavuta tu kwa muda mchache alafu itaachia. Utakaa nayo hivyo hivyo mpaka jioni, unasafisha. Jioni ukisafisha unaweka tena, itavuta kidogo, itaachia. Ndani ya siku zako 14, bwana, huwezi amini, unarudi binti kabisa. Yaani binti kabisa, unarejea katika himaya yako. Kuwa makini na hili ninalokuambia. Kuwa makini na hili ninalokuambia ili uweze kupata faida zaidi ya hapo. Na ukitumia wewe mwenyewe utanitafuta. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.